Ukiachilia mbali sana na kuhusu kuvunja au kuharibu kikosi, sisi tumekuwa na mwendelezo kama miaka 4, kama mkikumbuka waandishi wa habari. Miaka 4 tumekuwa tukitengeneza ili tuweze kupata kikosi bora. Ndani ya kutengeneza hicho kikosi, miongoni mwake kulikuwepo na Nabi. Kama mna taarifa, tulisajili makocha wengi sana, akiwemo naye Cedric Kaze alikuja kama kocha mkuu, lakini pia Luke Meli na wengine na wengine. Alafu ikaja vikosi, tumevunja vikosi zaidi ya vitatu. Kama mnakumbuka kikosi cha mwisho alikuwepo Mkoko ndo Dimba anamiliki ya Mkoko Tonombe, lakini pia na wachezaji wengine wengi na wengi. Lakini manufaa au faida ya kutengeneza kikosi ambacho tumeweza kusafiri nacho, faida zake kubwa sana zilitoka kwa Nabi. Nikiri hilo, kocha mzuri, kocha ambaye alipenda klabu na kocha mwenye taaluma kubwa na kocha ambaye alikuwa na future au tuseme mawazo positive ya juu juu ya klabu yetu. Kwetu sisi kusema kuachana au klabu au uongozi mzima kutangaza kwamba tumeachana naye, hatujaachana naye kwa ubaya, ila kataka apate challenges nyingine na kataka atumike sehemu nyingine. Faida tuliyoipata kwetu sisi ni kubwa sana. Tumechukua ngao ya hisani mara mbili akiwepo yeye, pia tumechukua Azam Federation mara mbili na pia NBC mara mbili. Hayo ni matunda ya ndani, lakini ukizungumzia matunda ya nje tumecheza fainali kombe la shirikisho ambalo jambo kwetu sisi lilikuwa ni gumzo, kwa sababu faida au malengo makubwa ya cabinet pamoja na uongozi chini ya rais wetu Bei wa Yanga, tulikuwa tunatakiwa tuishie kwenye makundi, ndo tulimpa proposal ya namna hiyo, lakini katufikisha robo, katufikisha nusu na katufikisha fainali. Mtu kama huyo akitaka kusema jambo au kuomba kitu, ni kweli lazima uwe na shauku au na vitu vingine vya kusema kwamba kwa nini anaondoka. Lakini kwa upande wangu mimi nikiwa kama shabiki kweli sijashtuka, lakini kitu ambacho wametuandalia viongozi wetu nina imani nayo kubwa sana kwamba mwanzo mzuri na tutaenda kufanya vizuri.
Anatajwa Pitso Mosimane, kocha wa daraja A kabisa la bara la Afrika, lakini pia akiwa na daraja C hadi B duniani nzima.
Naam. Naam, naam. Naam.
Anatoka huko Saudia, huko kwenye mpira wa Arabu, si ndio?
Naam.
Saudia, Kuwait, kitu kama hicho. Anatajwa pia Micho wa timu ya taifa ya Uganda, The Cranes, lakini anatajwa pia Florent Ibenge wa Al Hilal Omdurman ya Sudan, lakini pia anatajwa kocha wa ASEC Mimosas ya kutoka Ivory Coast ya Stephen Aziz Ki.
Naam, naam, naam. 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 Naam.
Unafikiri kati ya hawa ama wewe unaona ni kocha gani anastahili kuja kuvaa viatu vya Nasreddine Nabi?
Mimi kwangu mimi nilikuwa napendekeza sana kama viongozi walikuwa wanaweza kutusikia na wananisikia, nilikuwa napenda sana Pitso. Kazi ya mwamba huyu amefanya kazi kubwa sana. Ukizungumzia kocha ambaye ana CV kubwa na pia kocha ambaye anaweza akatufikisha sehemu ambayo sisi tuna matumaini ya kuleta ubingwa wa champion hapa nyumbani wa Afrika, ni kwangu mimi namuona sana Pitso. Hili namuona kwa sababu moja ni nguli kwenye upande wa mipira ya Afrika na pia dunia nzima anaujua mpira vizuri na CV zake zinaonyesha. Lakini ukienda kwenye level za kufundisha majanti, alitoka Mamelodi sawa, akaenda Al Ahly sawa, alivyotoka Al Ahly, kwanza ukitaja miamba hiyo miwili tu, ukiona timu yako inahusishwa na kocha huyo, mshukuru Mungu pamoja na nchi yako imshukuru Mungu kwamba kocha ambaye anasifika dunia nzima na Afrika nzima, ukihusishwa naye kumsajili kuwa mwalimu katika nchi yako kwenye klabu yako, basi moja ni sifa kubwa sana. Haya mambo yanayosikika kwa sasa hivi kwetu sisi yamekuwa ni faraja. Tulikuwa tunaona ndoto makocha wakubwa kama hawa wakina Pitso kuingia hapa nchini. Yanga ndio imefanya kazi hii. Kwa hiyo hili kwetu sisi ni faraja na nina imani sana na uongozi wetu chini ya rais wetu Engineer Hersi Bei wa Yanga ataenda kufanya kitu kizuri sana. Hivyo basi nilikuwa naomba kama ombi au pia kama maono yangu angeshuka Pitso kama ulivyoniuliza.
Kwa hiyo wewe unaona Pitso sahihi, unafikiri una bajeti, klabu Yanga inaweza kuwa na bajeti ya kuhendo mkataba ya Pitso Mosimane? Ukienda kwenye mitandao hakuna siri.
Naam.
Pitso Mosimane ndio kocha wakati yuko National Al Ahly Masri, ndio kocha alikuwa analipa bajeti kubwa zaidi. Na wakati yuko Mamelodi pia alikuwa ni kocha ambaye anapokea pesa nyingi zaidi.
Naam, naam. Naam, naam.
Ukitazama uwezo wake kulipa takriban milioni 300 400 huko, unaiona Yanga ikiwa na uwezo wa kuweza kulipa mkataba wake?
Sisi tumeshavuka huko. Tukizungumzia habari ya matumizi ya timu na bajeti nzima ya timu si chini ya B 30 mpaka 25. Kama ukipiga mahesabu haraka, tukimweka kwa misimu miwili, ina maana tukamsajili kwa misimu miwili milioni 300 mara 24 ni hela ndogo.
Kwa upande wa GSM na pia kwa upande wa klabu jinsi tunapovuna hela. Unajua ukitaka kuwekeza soka letu la hapa la nchini, ukitaka kupata faida ni lazima uwekeze fedha kubwa. Tulijitoa, kikosi kilichotoka kilikuwa na gharama kubwa sana. Wengi wakawa wanasema ni hasara, ni kitu gani? Angalia wakina Aziz Ki au wakina Mayele, kila siku wanarenew mikataba, wanalipwa hela nyingi sana. Hivyo kwa hiyo sisi tulishavuka huko, tumeingia kwenye vazi la ujanti wa timu. Kwa hiyo kama tumeingia ni lazima tukubaliane hilo. Tukishakubaliana hilo ni lazima tulete makocha ambao ni wazuri, akiwemo Pitso. Huyo unayemzungumzia kwamba gharama yake au ukwalite wake unalingana na gharama jinsi anavyotaka. Ni kweli, ni lazima tuumie tuweze kutangaza mpira wetu. Na tutautangazaje? Lazima tuweke fedha. GSM kaweka hela na wadhamini wengine wanaweka hela, ni lazima tutaenda kufanikisha jambo ili tuweze kufanya mageuzi mazuri kwenye mpira wetu wa Tanzania. Huyo Pitso atalipwa fedha tu nzuri.
Kwa kuangalia kwenye baadhi ya mitandao, baadhi ya blogs kubwa pamoja na peji kubwa kubwa kule nchini Afrika Kusini tayari zimeshaanza kumjumuisha mshambuliaji wenu Fiston Mayele kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs cha msimu ujao.
Naam. Naam.
Ukiangalia hata kwenye transfer market wameshaweka thamani yake na wameandika vile ambavyo kikosi cha Kaizer Chiefs kitafanana msimu ujao endapo watamsajili Fiston Mayele. Ninyi kama mashabiki wa Yanga, hizi taarifa mnaziona mitandaoni na mnazipokeaje? Tayari Nabi ameshaondoka, lakini pia watu wameshamweka kwenye listi kule Fiston Mayele. Ninyi mnazungumziaje mambo kama haya?
Kwetu sisi ndiyo wengine wanaweza kalipokea kwa upande wa pili kama ni negative, lakini kwangu mimi mpira una asili ya biashara ndani yake. Ukimzungumzia kama Cristiano Ronaldo sasa hivi ni mshambuliaji na ni mchezaji mzuri kwa dunia nzima. Sawa, kipindi anatoka Manchester anaenda Real Madrid ilikuwa kama sitofahamu ndogo kwa klabu yake, kwa nini anaitelekeza na kati ni zao la nyumbani. Lakini kwetu sisi kwa upande wa Mayele tumekuwa na ufahari. Kwanza tunamuuza mchezaji chini ya jina la Young Africa. Sawa, na fedha zinazouzwa ni nyingi. Na pia ameweza kutambulisha mpira wetu wa hapa Tanzania. Nikizungumza hivyo unajua kwamba yeye akiuzwa hata kwa hela nyingi namna gani, utajua kabisa huyu striker katoka kwenye timu fulani na anafanya kitu fulani ili aweze kupata hiki kitu fulani. Kwangu mimi najivunia hivyo. Ni sawa sana ufahari kusema kwamba tunamuuza mchezaji huyu kwenye klabu kubwa au kwenye timu kubwa, hili nalo ni kwetu ni fahari. Kwangu mimi sio mstuko na kitu ambacho ninakijua kwenye mpira. Hatua ambazo tulikubaliana Mayele kashazifanya. Sawa, sio tunakataa asiondoke. Tumemsajili kwa msimu mitatu sasa hivi, ilikuwa miwili tukasema tunamuongezea kwa faida ya mengine. Lakini haya yote ameshafanya. Ameshachukua makombe ya ndani yote tena mara mbili mfululizo. Amekuwa top scorer kwenye mashindano ya CAF. Lakini ukizungumzia mashindano ya CAF, kawa top scorer ametoka kwenye timu gani? Katoka Young Africa. Sawa, kwetu sisi ni sifa kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana likawa ni pengo kubwa, lakini ni moja ya hatua ya kusajili wachezaji wazuri. Sasa hivi Yanga inatazama kwa jicho lingine kabisa kwamba klabu ambayo inatamaniwa kuchezwa na wachezaji wazuri kwa Afrika. Yaani hata tukisema bwana tunampata nani? Nyinyi ni mashahidi. Mwaka kama miaka miwili mitatu tulikuwa tunazungumzia kumleta Mundele Makusu. Sawa? Alichojibu yule jamaa alisema no, mbona sioni kama kuna anga za mpira kwa Tanzania. Sawa? Kwa sababu timu haishiriki mashindano ya CAF, timu haifanyi vizuri kwenye ligi. Ligi sasa hivi ya kwetu imekuwa namba 5 Afrika. Kwa nini kusiwe na shauku wa wachezaji wengine kuja? Kwa hiyo kwangu mimi kwa upande wa Mayele imekuwa ni fahari kuitangaza klabu yetu na pia ni mwanga wa kuleta wachezaji wengine wazuri zaidi hata na yeye.
Kuna ile wanasema kwamba mafanikio ambayo unayatengeneza mwenyewe ni kama unajiwekea pressure wewe mwenyewe.
Naam.
Young Africans wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia Simba kwa misimu kadhaa pia wamefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Msimu ujao unadhani utakuwaje? Kwa sababu wapinzani watakuwa wanajua kwamba tukienda Tanzania tunaenda kucheza na Simba au tunaenda kucheza na Yanga, wanakuwa wanajua kwamba ni timu za namna gani na wanajua wajipangeje.
Naam.
Ninyi hii mnaichukuliaje hii kuelekea michuano ya kimataifa msimu ujao?
Ndio maana nondo, mashambulizi na kila namna na fedha tunaanza kuziwekeza kwa hali na mali. Ukimzungumzia Pitso tunamleta ni kocha ambaye ana CV kubwa, analipwa fedha nyingi. Hayo yote kukabiliana kulinda CV tuliyoipata. Niwapongeze Hata watani zetu Simba. Sawa, walipoingia robo finali walikuwa na uchebe. Mpaka sasa hivi timu yao haijawahi kuishia makundi wala mtoano, inaishia robo finali. Wanalinda yale mafanikio na kwetu sisi tutalinda haya mafanikio. Lengo letu kubwa ni kwenda kucheza finali ya champion. Sawa. Hii shirikisho tayari, twende tukacheze. Kama itawezekana tulete na ndoo kabisa, maana medali tulishaleta. Sawa, kama medali tulishaleta, mafanikio yanayofuata ni yapi? Ni kuleta kombe kabisa. Sawa. Kuleta kombe kabisa ni lazima uwe na mikakati mikubwa. Huwezi kuleta kombe kwa kocha anayelipwa milioni 25. Huwezi kuleta kombe kwa kocha anayelipwa milioni 40. Ni lazima uwe na 300 kuendelea mbele. Na ni lazima uweze kushindana na majanti. Nikimaanisha Al Ahly, Mamelodi, Wydad na timu zingine. Sasa hao watu ukiwazungumzia uwekezaji wao ni mabii ya fedha. Bajeti tu ndogo ya Al Ahly sasa hivi nilikuwa naangalia angalia tu inakaribia B 200 kwa kila kitu. Sawa. Sasa wewe hapa unashangaa kuweka bajeti ya B 30 au B ngapi au kuitenga hata B 5 kwa ajili ya kumlipa kocha na benchi lake la ufundi hata B 10. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho sisi tunakitegemea kukifanya. Tumeshavaa joo la timu kubwa giant. Kwa hiyo ni lazima tuingie kwenye mazingira ya ujanti. Vitu vingine no, lakini kwetu sisi ni lazima tulilinde ili vazi la ujanti.